Zangu niwashukuru nyote mlioko hapa leo kuja kuniunga mkono na kuonesha Watanzania kwamba chanjo sio balaa, bali tunachunga afya zetu Watanzania, nanyi mko tayari kuungana nami katika jambo hili.
Yeah. Ooh. Ni gonjwa zito limeenea duniani, ndiyo tuna imani, ila tuchukue tahadhari, lisitufike, lisitufike.
Hata kama ni lazima ujichanganye kwenye mitkasi, unapobonga na wateja fanya uvae maski. Mjini kuna joto, hatuna sababu ya kushikana. Kaa kule, maintain social distance.
Nikitinga barakoa sarani nikulinde na wewe, inabidi kujitoa wewe nami tujikinge wenyewe, tuosheni mikono bado, chunga mbali na mwenzako, cheki joto kila wakati, hivyo tutaishinda kwa kasi.
Unapo dalili, nenda kituo cha afya, usipuuze. Kacheki afya yako ujijue, wenda ni korona, mapema ujuguze. Mafua, kikohozi, homa kali, nenda kamwone daktari. Kichwa kuuma, mbavu kubana, hizo ni dalili za hatari.
Yeah, mikono itakatishwe na maji.
Nenda.
Achana na stori za upotoshaji. Korona ipo kweli na inaua. Fuatilia vyanzo na tahadhari chukua, manake nyuki wengi kwenye mzinga ni asali, ila mikusanyiko sio lazima, ndo hatari.
Nasikia sauti ya Mama Samia ikisema, jikinge na uwakinge wengine. Haya, sauti ya Mama Samia ikisema, tumtangulize Mungu mbele na kazi endelee.
Mwanafunzi wa shule ya msingi na sekondari, usivae barakoa wakati wa michezo tafadhali. Epuka kugusa macho, pua na mdomo. Epuka kusalimiana, kupeana mikono.
Yeah. Ukiona dalili kapime, mkiwa watu zaidi ya wawili jilinde. Hii vita tushinde, vaeni barakoa wakubwa mjikinge. Hili janga la kutisha, maisha marefu yanayafupisha. Watu wanapoteza maisha, korona inatisha, nani anabisha?
Mungu tuepushie corona, jikinge, wakinge na wengine. Corona inazuilika, tumtangulize Mungu mbele na kazi endelee.
Ondoa hofu boss, usiwasikilize chawa. Ukigusa kitu hakikisha unanawa. Hiyo barakoa ivae sawa sawa, kufata maelekezo si unajua ndiyo dawa.
Najikinga mimi na kwa kinga wenzangu, sikoi sipigi chafya bila kufunga mdomo na pua yangu. Tena najiamini na kujali afya yangu, na nao maji safi tiririka na sabuni, vipi we mwenzangu?
Hey, mtaji wa kwanza ni afya, yeah. Kupuza ni kwenda makosa, yeah. Ni pengo wakisha kukosa, yeah. Distance angalau watu watatu, yeah. Kazi itaendelea vipi tukipoteza watu?
Mwanafunzi chini ya miaka 8 asivae barakoa. Kama una matatizo ya moyo usivae barakoa pia. School basi ziwe na sanitizer. Wanafunzi wasafishe mikono wakati wa kupanda na kushuka pia.
Usingoje, kapime, ushauriwe, utibiwe, uishi uimarike we. Usingoje, kapime, ushauriwe, utibiwe, uishi uimarike we.
Yeah, una sickle cell pumu, usivae barakoa. Uviko 19 changamoto ya kupumua.
Man, mambo za kushika pua ni sawa kupiga tizi huku umevaa barakoa.
Napanda daladala ikiwa na siti, kama imejaa na shuka, ndio staki kusimama, kwani vipi? Mbona konda unakurupuka? Barakoa navaa popote, ila sio kitandani kwenye shuka. Oya niko fiti kalikiti, raundi hii korona itajuta.
Korona inaua, kujilinda wajibu, tupambane na hili balaa, tusipate maumivu.
Yeah. Haichagui dini wala kabila, desturi wala mila. Ikikupata karantini unatengwa na hadhira. Mwendo ni ule ule, kupaka sanitizer we maskini, kapukwa mabilionea laiza. Ishu siyo kufa na korona, ishu kufa kuna jona, wakati dawa unaziona, hembu stuka bwana, maana muda unayoyoma, hata chanjo pia zipo kwa hiari yako, pia choma.
Mungu tuepushe corona, jikinge, wakinge na wengine. Corona inazuilika, tumtangulize Mungu mbele na kazi endelee.
Yeah. Corona inaua, metanguliza wengi mbele, vaa barakoa, alafu punguza misele, nawa mikono, sanitize, sanitize, corona is real, sanitize, sanitize, kimbia mikusanyiko sio lazima, dogo, sipeleke corona nyumbani ukaua bi mdogo. Ha.